Hii ni Ganaz Media. Karibuni tena katika kipindi chetu cha usajili na uhamisho wa klabu ya Arsenal, ambapo tunazungumzia wachezaji ambao wanakuja na kuondoka Arsenal msimu huu. Midfield wa Arsenal ajiunga na Brighton. Arsenal inamfuatilia goalkeeper mwingine na kumuulizia rasmi kabisa. Vile vile tuna update za Riccardo Calafiori. Jina langu ni Mani Mohamed. Tafadhali sana subscribe kama bado hujafanya hivyo. Tufuatilie katika mitandao ya kijamii hasa hasa Instagram na Twitter au X, ili uweze kuona vionjo mbalimbali vilivyokuwepo huko vinavyohusiana na channel yetu. Tafadhali sana kuwa pamoja na mimi mpaka mwisho tukizungumzia masuala hayo ya usajili. Kabla ya kuingia kwenye usajili, tunapata update za wachezaji wa Arsenal wanaoshiriki mashindano ya Copa America na Euro 2024. Gabriel Magalhaes na Gabriel Martinelli. Gabriel wetu wawili karibu watarudi kambini, kwani Brazil imeng'olewa kwenye mashindano hayo. Katika mechi dhidi ya Uruguay, Brazil ilipoteza mchezo huo kwa mikwaju ya penalty. Moja kati ya wapiga penalty wa Samba Boys alikuwa ni Gabriel Martinelli, lakini penalty hiyo haikutosha kuiokoa Brazil, kwani pamoja na kwamba Martinelli alifunga, Brazil ilitolewa kwa mabao 4-2 baada ya dakika 90. Tukumbuke kwamba Copa America haina extra time. Ufaransa nayo imetinga nusu fainali, ambapo baada ya mechi 5 imeweka clean sheet 4. Clean sheet hizo zimekuja chini ya ulinzi wa William Saliba akishirikiana na Upamecano katika sehemu ya kati, yani center back wawili hao wa timu ya taifa ya Ufaransa. Hata hivyo, Ufaransa haija impress sana kwenye suala la attack, kwani baada ya mechi 5 hawajafunga bao hata moja la outfield. Magoli waliofunga ama ilikuwa ni on goal waliojifunga wapinzani au kwa njia ya mikwaju ya penalty. Kwa hiyo kidogo katika eneo hilo Ufaransa inatia mashaka, pamoja na kuwa na washambuliaji wa uhakika kama vile Mbappe pamoja na Griezmann. Na tukija England, Bukayo Saka ameiokoa England na fedheha ya kutolewa kwenye mashindano hayo kwenye robo finali na nchi ya Uswisi, kwani dakika ya 75 Embolo aliitanguliza Uswisi kwa bao lililofungwa kwa, sijui tuseme kwa urahisi, lakini aliunganisha karibu sana na goalkeeper baada ya kuwapita walinzi wawili au watatu wa England, na hivyo kuifanya Uswisi kuongoza, lakini uongozi wao ulidumu kwa dakika chache tu pale Bukayo Saka aliposawazisha kupitia signature goal akitokea upande wa kulia wa uwanja na kukata kati na kupiga shuti kwa mguu wa kushoto lililokwenda posti ya mbali na kugonga na kuingia wavuni. Performance ya Saka katika mchezo huu imemaliza ile debate ya aanze Saka au aanze Palmer, kwani alicheza vizuri sana. Hakucheza wingi kama ilivyo kawaida ya England, kwani England ilibadilisha mfumo na kucheza center half watatu, midfield na wing backs. Kwa hiyo Saka alikuwa ni wing back wa kulia, wing back wa kushoto alikuwa ni Kieran Trippier. Saka alicheza vizuri kwenye kuokoa kama takwimu zinavyoonyesha, na vile vile kwenye ushambuliaji ambapo alifanikiwa kumimina majaro mara 9, na pia aliweza kumpita mlinzi wa kushoto wa Uswisi mara 4 na kujaribu kupiga pasi za kukata ndani, lakini hazikuweza kuwafikia wachezaji wa England. England bado inaonekana kustruggle katika suala zima la kutengeneza nafasi kwa upande wa ushambuliaji, lakini imeweza kuingia nusu finali ambapo wiki hii tunategemea michuano ya nusu finali ya Euro kufanyika. Sasa tuingie kwenye suala la usajili. Tuanze na ule usajili ambao umekuwa ukivuvuma kwenye taarifa mbalimbali zinazotolewa unaomhusu beki wa Bologna Riccardo Calafiori. Taarifa tulizozipata ni kwamba Calafiori anakuja Arsenal. Bado mazungumzo yanaendelea, lakini kuna maendeleo kidogo. Calafiori tunajua kwamba alishakubaliana na Arsenal suala la mshahara na contract. Tunaamini kwamba Calafiori anatarajia kuweka saini mkataba wa miaka 5 kuchezea Arsenal. Vile vile atalipwa paundi milioni 4 kwa mwaka. Kwa upande wa makubaliano baina ya klabu, kubaliano la kwanza kubwa kabisa limefikiwa, nalo ni fees. Kulikuwa kuna mvutano kukiwa na tofauti ya milioni 3, Arsenal wakitaka kulipa milioni 40, Bologna wakidai milioni 43. Makubaliano yamefikiwa na ada ya Riccardo Calafiori itakuwa ni milioni 42. Kwa hiyo kuna detail ndogo ndogo bado zinajadiliwa, Watakapomaliza hivyo hivi karibuni, tutarajie ndani ya wiki hii tutarajie kwamba iwapo mambo madogo madogo yote yatasawazishwa, basi Calafiori atafanya vipimo vya kiafya ili kuweza kujiunga na Arsenal. Lakini kwa upande wa pili, kama Calafiori anasajiliwa Arsenal, maana yake kuna beki anaondoka Arsenal. Tunadhani beki huyo ni Jakub Kiwior. Klabu ya tatu sasa imemuulizia Jakub Kiwior baada ya Juventus na AC Milan za Italy. Internazionale Milan nayo imeingia katika mbio za kupata huduma za Jakub Kiwior iwapo wataihama Arsenal, na wamemuulizia rasmi. Arsenal wameweka fees ya paundi milioni 25 kwa klabu yoyote inayotaka kumsajili Jakub Kiwior. Kwa hiyo tunaendelea kufuatilia taarifa hizi. Yakitokea maendeleo yoyote kwenye suala hili tutakuja tena tuwajulishe. Kwa hiyo huenda Jakub Kiwior yuko njiani kuondoka Arsenal. Midfield Amario Cozier Dubbery ambaye ameshindwa kukubaliana kuendelea kuichezea Arsenal baada ya kuhitimu Academy ya Hale End na kuachiwa huru aondoke, amejiunga na klabu ya Brighton. Tulipozungumza masuala ya academy, wachezaji wa academy wa Arsenal kwenye vipindi vilivyopita, tulisema, binafsi nilizungumza kwamba nimesikitishwa sana, kwani Cozier Dubbery ni mmoja kati ya wachezaji watatu ambao nilitarajia watasajiliwa first team ya Arsenal safari hii, lakini Arsenal na Cozier Dubbery hawakuweza kukubaliana juu ya mkataba, hivyo Cozier Dubbery ameondoka, na hivi sasa tutarajie muda mchache kutoka leo Brighton itamtangaza rasmi kuwa ni mchezaji wake mpya. Sisi katika Ganaz Media tunamtakia Cozier Dubbery kila kheri katika career yake. Ana umri wa miaka 19 tu. David Ornstein wa The Athletic ametoa taarifa mpya kabisa za usajili zinazohusiana na Arsenal. Goalkeeper Dan Bentley wa Wolverhampton Wanderers mwenye umri wa miaka 30 ameuliziwa na klabu ya Arsenal. Wolverhampton wako tayari kumuuza Dan Bentley kwa jumla ya paundi milioni 15. Dan Bentley sio chaguo la kwanza la Wolverhampton. Kitu ambacho kimetushangaza kwamba kama Arsenal inamfuatilia kumreplace Ramsdale ni jambo kidogo linashangaza, kwa sababu hatudhani kwamba Dan Bentley ana kiwango kama kile cha Ramsdale. Hivyo nashindwa kulichambua hili tuliweke vipi, lakini labda tuangalie kuna uwezekano wa mawili kati ya haya, moja kati ya mawili haya ndio ukweli. Ama Ramsdale haondoki, kwa hiyo Dan Bentley anakuja kwa sababu Okonkwo ameondoka. Kwa hiyo hii inawezekana ni replacement ya Okonkwo, lakini replacement ya Okonkwo kwa milioni 15 tunadhani hiyo ni fee kubwa sana. Kwa hiyo hapo ndipo ambapo tunashindwa kuliweka hili kwamba ndivyo hivyo lilivyo. Lakini kwa upande, na kama itakuwa ni replacement ya Okonkwo, ina maana Karl Hein atakwenda mkopo ili Dan Bentley awe chaguo la tatu, na maana yake nyingine ni kwamba Aaron Ramsdale haondoki Arsenal. Au kama Aaron Ramsdale ataondoka, basi Arsenal itasajili goalkeeper mwingine tena. Hivyo ndivyo tunavyofikiria. Kwa hiyo hiyo ndio scenario ya pili, ni kwamba Aaron Ramsdale anabaki, atabaki kuwa goalkeeper nambari 2, Karl Hein atakwenda mkopo na Dan Bentley atakuwa ni goalkeeper wa tatu wa Arsenal. Lakini tuliangalie hili litakwenda vipi. Lakini Arsenal wanamfahamu vizuri sana Dan Bentley, kwani Dan Bentley ni zao la Hale End Academy, yani academy ya Arsenal. Hizo ndio taarifa za usajili tulizonazo siku ya leo zinazohusiana na klabu ya Arsenal. Tafadhali sana subscribe na tufuatilie kwenye social media. Jina langu ni Mani Mohamed, tuonane tena katika kipindi chingine.